Karibu tena mtazamaji wa Morning Shine. Asubuhi ya leo imekuwa ni asubuhi ya baraka sana. Tumekuwa pamoja hapa kuanzia pale saa 2 kamili asubuhi na safari hii ni mpaka pale saa 4 kamili asubuhi. Nilikwambia nikirudi leo ni Jumatano ya uongozi ama Jumatano ya viongozi. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanahusu uongozi, na kama wewe ni kiongozi eneo lolote, basi sehemu hii ni sahihi sana kwako, endelea kusalia hapo hapo. Lakini pia nikukumbushe kwamba unao nafasi ya kushiriki pamoja na sisi kwa chochote ama lolote ambalo unalisikiliza na kulitazama kupitia Morning Shine asubuhi ya leo. Unao nafasi ya kutuma ujumbe au kupiga simu hapo baadaye nitakaporuhusu kupokea simu yako kupitia namba ya simu ambayo unaiona chini ya TV yako. Niko na mtumishi wa Mungu Pastor James Secky ambaye tumekuwepo naye hapa Jumatano iliyopita na leo tumeungana naye tena. Pastor, karibu sana.
Asante sana Jimmy, nashukuru leo kuwa pamoja katika mahojiano haya na katika mada hii ya uongozi.
Ndio. Ndio.
Nimefurahi kupata fursa nyingine tena.
Wakati tunaanza hapa asubuhi tulikuwa tunazungumzia ishu ya baridi. Imekuwa si hali ya kawaida sana hali ya hewa ambayo tunaiona sasa hivi. Wewe eneo ambalo unatoka hali ikoje?
Mimi natoka eneo la Kijichi. Kijichi pia ina baridi kwa sababu ni kama ipo upande wa kusini mashariki mwa bahari, karibu kabisa, kwa hiyo baridi ipo kama kawaida. Yeah.
Haikuathiri baridi?
Nadhani baridi ni nzuri kwa sababu Dar es Salaam imezoeleka ni eneo lenye joto kali, lakini sasa tunaweza kujisikia vizuri, hasa kwa mfano watoto wanaozaliwa hawapati shida ya vipele, na hata mtu una relax.
Joto, yes.
Ni rahisi kuweza kukabiliana na baridi kuliko joto.
Na hata kunywa supu na chai ni rahisi.
Yes, ni rahisi sana.
Maana mimi nimezoea mara nyingi asubuhi kunywa chai ni kazi sana. Bora ninywe hata maji ya moto.
Hata ndugu zetu wanaotoka katika mikoa ya nyanda za juu kusini na maeneo yenye baridi, wanapoingia Dar es Salaam wanafurahi sasa, kwa sababu wanakutana na hali ambayo inafanana kiasi fulani.
Ya, tofauti na kule.
Yeah.
Unajua hata mimi wakati nafika Dar es Salaam mara ya kwanza nilipata vipele sana. Na huwa hata nikiondoka nikikaa muda mrefu mkoani nikirudi lazima nikutane na hali kama hiyo. Kwa hiyo hali ni nzuri kweli kweli, na naamini hata kama wewe ni hapa Dar es Salaam utakuwa una enjoy au unafurahia hali ya hewa ambayo tuko nayo sasa hivi. Leo tunazungumzia uongozi kama ambavyo tunakuwa tukifanya hivyo kila siku ya Jumatano, na mada au swali ambalo litakuwa linatuongoza siku ya leo linasema, je, kwa vipi kiongozi anaweza kuepuka ubinafsi katika uongozi? Je, kwa vipi kiongozi anaweza kuepuka ubinafsi katika uongozi? Hapa ni papana sana. Tunataka tuone namna ambavyo kiongozi anaweza akaepuka ubinafsi. Lakini vizuri tukaufahamu ubinafsi wenyewe, tukafahamu madhara ya ubinafsi, afu ndo tukaja tukaona kiongozi kama kiongozi, ili uepuke hayo madhara, ili uepukane na athari za ubinafsi, ufanye vipi ili uweze kuwa kiongozi ambaye hauna ubinafsi. Na ubinafsi ni ile hali ya kujiweka wewe mbele kuliko wengine.
Wengine. Yeah.
Lakini Pastor, unaweza ukatusaidia vizuri na ukampa tafsiri nzuri mtazamaji akaelewa ubinafsi hasa ni nini?
Tafsiri ya neno ubinafsi kama ulivyotangulia kutoa maelezo pia ya awali, ubinafsi ni neno pana.
Yes.
Mtu binafsi huzuia pia wengine wasifike katika hatua nyingine. Anataka yeye aonekane kuwa ni bora zaidi ya wengine. Yaani hata kama hana sifa za kuwa bora, atajitahidi basi kuwachafua wengine ili aonekane kuwa yeye ni bora.
Yes.
Kwa hiyo tunaweza tukasema ubinafsi ni jambo baya sana. Kwa mfano, huyu kiongozi kama ni kiongozi, yeye amekuwa kiongozi kwa muda, kuna vijana wanainuka, wanakuwa na vipawa, wanakuwa na ideas mpya, lakini huyu binafsi anaona hawa wakiinuka ina maana mimi nitakuwa chini, kwa hiyo anazima kila kinachoinuka.
Yes.
Kwa hiyo binafsi ni jambo pana, linazuia hata wanaoinuka na kuonyesha maendeleo, wanaoonyesha ideas mpya, wanaoonyesha mitazamo mpya, wanaoonyesha kuna kitu kipya kinaweza kikazaliwa na kutokea, wanazimwa.
Nimewahi kusikia sehemu fulani watu walikuwa wanazungumza juu ya watumishi wa Mungu ambao wanatuhudumia makanisani, kwa maana wachungaji. Wakawa wanasema kuna wachungaji wengine wanazuia huduma za watu fulani kwa sababu wanaamini siku wakisimama yawezekana mchungaji akapoteza baadhi ya watu. Yaani wakaona huyu anaweza akawa anaaminika kuliko mchungaji, au mtu akiwa na uhitaji kwenye eneo fulani akawa anamfuata huyu mtu.
Okay.
Kuna uhalisia kwenye jambo kama hili?
Actually, kwa mfano mtu ambaye anafanya jambo hilo, Bwana Jimmy, mimi naweza nikaona ni kama ufahamu wake unaweza kuwa uko chini.
Yes.
Kwa nini? Mchungaji kwenye kundi ni baba, ni kama vile kwenye familia.
Yes.
Hem, tuangalie mtazamo wa familia ya kawaida tu. Huyu baba labda kaishia darasa la 7, ila watoto hawa ambao Mungu amemjalia kuwa nao, unakuta mmoja amemaliza masters, mwingine kamaliza PhD, mwingine aidha ni daktari, mwingine mwanasheria.
Yes.
Mwezi wa 12 ambapo wengi wanakuwa na likizo wanarudi majumbani, huyu baba anajisikia fahari tena, anatambulisha watu ya kwamba jamani, huyu ni mwanangu yule niliyowaambia ni daktari, huyu ni mwanangu hivi.
Yes. Huyu ni mwanangu.
Hajisikii vibaya kama baba, anaona fahari. Sasa ukiona kiongozi anasumbuka kwa kuona wengine wanainuka, tena wenye nguvu, tena wenye elimu kuliko yeye, tena wenye ufahamu, wenye talents mpya kuliko yeye, hajielewi ni baba.
Yeah. Okay.
Unajua baba akishaona wivu juu ya watoto wake inatupa shaka kubwa. Kwa kweli hata mimi natamani watoto wangu wanizidi kielimu, watoto wangu waende mbali.
Eh.
Yaani nitakuwa najisifia hata kwa watu, jamani, huyu ndo niliyewaambia mtoto wangu ni mwanasheria mahali, huyu ndo niliyewaambia ni lecturer chuo fulani. Inaleta ufahari. Sasa nadhani kwa huyu kiongozi ambaye watu wanapoinuka anawaminya, hajajielewa yeye ni baba.
Yes.
Watu wanaominyana huwa ni watu ambao wako level moja.
Okay.
Kwa hiyo tukimwona kiongozi anawaminya hawa, inaanza kutupa kufikiri, hivi huyu anajielewa yeye ni baba au anajielewa yeye yuko level moja na wale?
Okay. Na hawa wanaowalea.
Yeah.
Kwa hiyo ni changamoto, na tunafahamu kwamba hata kwenye hali ya kawaida watu wanaweza wasifurahie mafanikio yako, lakini ikija kwa mzazi ndo mtu pekee ukimzidi au ukifanikiwa zaidi yake anakuwa wa kwanza kuthamini kile ambacho kimetokea na kuappreciate.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo hata kama wewe ni kiongozi sehemu, unapaswa kujua kwamba kwanza wakitokea watu wazuri unaona ni product yako. Yaani mimi kiongozi nimeweza kutoa watu wa namna hii.
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri kuvikuza vile ambavyo inawezekana hata ni kazini, lakini mtu ambaye unamuongoza ana perform vizuri kuliko wewe, anaongea vizuri kuliko wewe, anafanya kazi vizuri kuliko wewe.
Yeah. Ni kweli.
Sasa hautakiwi kumminya na unatakiwa kumuonesha sasa wewe ndo baba, naye anafurahi kuwa chini yako. Kwa hiyo ni kitu cha kujifunza hicho, na hata kwenye sehemu hizi za kiimani ni vizuri kuwasaidia wale ambao wanainuka ili watumike katika shamba la Bwana. Sasa Pastor, tuje kuangalia, tumefahamu ubinafsi ni nini au dhana ya ubinafsi. Madhara yapi yanatokea ikiwa mtu amekuwa mbinafsi? Ili tuje tuone namna gani tuepuke hao madhara. Ni madhara yapi yanatokea mtu akiwa mbinafsi? Kwenye Biblia tumesoma akina Kaini na Abili, tuliona ubinafsi uliotokea na madhara yaliyotokea. Hebu tupitishe kiujumla kwenye upande wa kiroho, ni madhara gani yanapatikana kwenye ubinafsi na hata kwenye ulimwengu wa kawaida madhara yanayotokana na ubinafsi.
Madhara ya ubinafsi yako katika maeneo makubwa mawili.
Okay?
Kwa huyo anayesababisha ubinafsi na huyu ambaye anakandamizwa kutokana na huo ubinafsi.
Yes.
Nianze kwanza na huyu anayekandamizwa. Unajua ni kama mtu anayepanda mbegu katika shamba ili ziote. Kila ikiota mbegu inakanyagwa.
Yes.
Ina maana ule mmea hautaonekana, hautachipuka.
Mche hautachipuka kabisa.
Umeona? Kwa hiyo ubinafsi unapotokea hasa kwa wale ambao wanakandamizwa, hatutaona Ideas mpya.
Mm.
Hatutaona watu ambao wanakuja na vitu vipya.
Mm.
Kwa hiyo tutaona vitu vimekaa au hali imekaa katika ile ile ya zamani.
Mm.
Mathalan, nikizungumzia kwa level ya kanisa au katika dhana ya kikanisa.
Mm.
Pale kanisani tunaamini kanisa linavyoendelea kuna wainjilisti watazaliwa, kuna watu wenye wito wa kichungaji watazaliwa, kuna waombezi watazaliwa pale.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa tunapoweka ubinafsi, kwa mfano, ameinuka kijana
Mm.
akihubiri watu wanabarikiwa, akiombea watu, watu wanaponywa.
Ndio. Mm.
Huyu mtumishi akaona kumbe huyu atakuwa maarufu kuliko mimi, hampangi tena.
Mm. Ndio.
Ina maana watu walio wagonjwa obvious watabakia na hali ile, kwa sababu kwenye Biblia tunaelezwa habari ya karama 9.
Watabaki na ugonjwa, yeah. Mm.
Kila karama inafanya kazi yake, na mtu mmoja hawezi kuwa nazo zote.
Ndio. Mm.
Inasemekana au ni ukweli ya kwamba mtu anakuwa nayo moja, akizidi sana ni mbili.
Mm.
Mathalan, mimi ni mchungaji ambaye nina wachungaji wasaidizi wanne pale kanisani.
Okay.
Hawa wanne kila mmoja nimeshawaelewa.
Mm.
Kuna wengine wana huduma ya kulea watoto na kufundisha watoto,
Mm. Ndio.
lakini kuna wengine, mwingine ana huduma ya kulea vijana.
Mm.
Yaani kuna namna anavyowalea vijana mpaka unajisikia vizuri.
Yes.
Lakini sasa kuna mwingine yeye nimemweka kuwa mchungaji wa ibada, maombezi.
Mm. Ndio.
Yaani akiombea mpaka mchungaji kiongozi unaona kabisa huyu ana kitu cha tofauti zaidi yangu mimi.
Mm. Ndio.
Umeona eh?
Ndio.
Kwa mfano sasa, huyu anayefanya maombezi, ukaona labda watu wanavutiwa na yeye, na mimi nikaanza kuona kama mchungaji kiongozi, mbona kama dalili za cheo changu kuchukuliwa zinaanza kutokea.
Mm. Mm. Zinaanza kutokea, yes.
Labda natangaza kanisani, jamani, huyu aliyekuwa mchungaji wa ibada ambaye anafanya maombezi, sasa kazi yake atakuwa anaangalia usalama wa kanisa,
Maombezi nitashughulikia mwenyewe.
maombezi nitashughulikia mwenyewe. Kumbe mimi Mungu amenipa karama ya neno la hekima na neno la maarifa.
Mm.
Sina habari ya maombezi.
Mm.
Unajua sio kila mchungaji anayeombea tutaona ishara na maajabu, ni karama.
Ndio.
Ni kweli anayeponya ni Mungu, na ni kweli tukiombea watu wanapona.
Ndio. Mhm. Mm.
Lakini wale wenye karama unakuta vitu vinatokea zaidi ya vile.
Zaidi. Okay.
Ndio maana ukikuta watu wahubiri kama wakina Reinhard Bonnke na wengine, alikuwa akiombea maelfu yanaponywa.
Mm. Ndio.
Umeona? Ile tunasema ni mtu amepewa kitu na Mungu maalum.
Mm.
Kiongozi unapominya mtu, unapo ondoa nafasi yake ili asiwe maarufu, unazuia kuna watu wasihudumiwe.
Mm. Na hapo nadhani kuna dhana ambayo inatengenezwa ambayo sio sahihi, kwa sababu hasa kwenye sisi ambao tunafanya kazi ya Mungu, umaarufu sio wa mtu, na tunayetakiwa kumfanya maarufu ni Mungu mwenyewe, ni Yesu mwenyewe.
Hicho unachokieleza ni kweli. Unajua, wakati mwingine tukibeba dhana za udunia tukaleta kwa mambo ya Mungu,
Mm.
kwa Mungu anayetakiwa kupokea utukufu ni mmoja tu, ni yeye.
Yes. Yeah.
Si vizuri sana kila, unajua shida pia nyingine ya mtu ambaye, nikirudi eneo la pili sasa, maana nilisema madhara yako ya aina mbili.
Yes.
Dhara ya aina ya kwanza ni huyu anayekandamizwa.
Yeah.
Dhana ya pili ni huyu ambaye sasa ana ubinafsi.
Mm.
Dhara analolipata yeye, yeye hatakuwa juu siku zote.
Mm.
Maandiko anasema ajikwezae atashushwa.
Atashushwa.
Nikupe mfano mmoja kwenye Biblia.
Mm.
Kuna mtu mmoja kwenye Biblia katika utawala wa Babeli,
Mm.
Belshaza mfalme,
Ndio.
alifika mahali Akaona Babeli ilivyo kubwa na namna alivyotawala, akasema hii Babeli imekuwa kubwa kwa ajili yangu
Kiburi hapo.
mimi.
Yes.
Unajua, kwanza mtu mwenye mbinafsi anapenda kutumia hata misamiati mimi. Mungu akasema sasa utaenda kula majani kama wanyama wa kondeni miaka 7, 7 years. Ndiye binadamu wa kwanza kwenye historia duniani ambaye alienda miaka 7.
Yeah.
Hatuzungumzia habari ya siku 7, hatuzungumzia habari ya miezi 7, miaka 7.
Miaka 7.
Na fahamu zake za ubinadamu zikaondoka. Baada ya miaka 7 ndio ufahamu wake ukarudishwa,
Yes.
akajua kumbe Mungu yuko anayetawala. Kwa hiyo madhara yako ya aina mbili kama nilivyosema.
Yes.
Huyu hawa wakikandamizwa, hatuoni vipawa vipya, hatuoni vitu vipya vikitokea. Lakini huyu anayekandamiza wengine na yeye atashughulikiwa. Mungu huwa haruhusu utukufu wake ubebwe. Biblia inasema utukufu huwa ni wa Mungu peke yake.
Ndio.
Maana mtu binafsi anatamani hata akipita watu waone ya kwamba kapita. Mtu binafsi anatamani eneo ambalo yuko na wenzake, mtu akifika ni mgeni atambue yeye ndiye mkubwa.
Yeye ndo pale, yani mimi ndo mkubwa hapa. Ndio, ndio.
Ndo dalili ya mtu binafsi.
Sasa huyu mbinafsi kwenye uongozi wa kawaida tunaweza tukamfahamu vipi? Tukiacha uongozi wa kiroho huko ambapo tunaweza tukaona labda anazuia huduma za watu wengine, kwenye nafasi nyingine za kisiasa, maofisini, tunamjuaje huyu kiongozi ni mbinafsi?
Kwanza mtu binafsi, jambo la kwanza, hatatoa fursa kwa wengine. Mathalan, anagundua kabisa ya kwamba labda amealikwa mahali akafanye jambo fulani,
Ndio.
tena kaalikwa na mwingine waende. Hata akienda na huyo mtu bado utakuta maeneo mengi anasema yeye.
Ndio.
Umeona? Huyu anaenda naye tu kama ushahidi. Kwa katika hali ya kawaida, tukiondoa kiroho, tukija sasa katika hizi hali za kawaida, na mtambuaje huyu mtu ni binafsi?
Mbinafsi.
Mara nyingi utaona anajieleza yeye sana, alafu pili anakandamiza wengine. Yaani akiona tu ya kwamba okay, mathalan tuseme labda ofisi fulani labda ya utamaduni na michezo, anahisi huyu bwana ana uwezo kuelezea vitu vingi, nikienda naye kwa kujieleza mimi sitaonekana ni bosi, bali ataonekana ni yeye.
Ndio. Inawezekana siku nyingine hata nafasi akapewa yeye, akateuliwa kwa sababu ameonekana anajielezea.
Kwa hiyo mtu binafsi mara nyingi huwa anawachukua wale watu wenye viwango vya chini, anaenda nao mahali hata wakijieleza ni kama hawatoshelezi.
Na wanatangulia, anafuata yeye kufunika.
Anafuata yeye, na utaona anawatanguliza kwa sababu si anajua hawawezi. Anasema, ndugu zangu, mmeona vijana wangu wamejieleza, ila kuna maeneo mengi wamekosea kosea. Na before, kabla ya alijua ya kwamba hawa watu maeneo haya hawana uzoefu nayo.
Hawana uelewa nao. Yes.
Kumbuka huku kuna mtu amemwacha. Unaona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa maana nyingine tunaweza tukasema ya kwamba katika hali ya kawaida mtu mbinafsi huzuia watu wenye ujuzi wasionyeshe ujuzi wao, lakini anabaki yeye na ujuzi ule ule. Kwa hiyo mbinafsi, namna nyepesi kabisa ya kumtambua, utaona kwenye kila jambo anataka awe yeye.
Na taasisi haiwezi ikakua sasa kama ni kwenye taasisi.
Haiwezi kakua.
Itakuwa pale pale.
Haiwezi kakua. Unajua ni hivi, kuna vitu lazima tuvikubali. Kadiri dunia inavyoendelea, Mungu anainua vijana, anainua watu wengine ambao wana uwezo mkubwa zaidi yao waliotangulia.
Yes.
Umeona? Kwa hiyo hutokea. Sasa mtu mbinafsi akiona kuna mtu ana uwezo zaidi yangu mimi, yeye hanaminya.
Okay.
Anamwambia bana, kwenye ile safari tulitakiwa kwenda wote na kutoa maelezo juu ya taasisi yetu, lakini wewe utabakia, mimi nitaenda na hawa.
Na uzuri mimi ninaoona ikiwa umewatengeneza watu wakawa bora kuliko wewe, naweza mkafika mahali ukasema sitazungumza mimi, ngoja wazungumze vijana wangu, na watu wata appreciate wewe, wataona alichokiongea kijana wake huyu angeweza kufanya zaidi, lakini unakuta umetumia nafasi ya ambaye yuko nyuma yako ana uwezo kuliko wewe, na ukaonekana wewe pengine ndo bora kuliko yeye.
Unajua, kiongozi aliye bora anatakiwa kwanza aelewe wale anaowaongoza wako waliomzidi kiufahamu.
Yeah.
Kuna watu wana IQ kubwa. Yaani wewe wakati unaeleza jamani hapa panakuwaje, yeye tayari ameshafahamu kila kitu. Unaona? Ujuzi tofauti.
Ndio.
Talent tofauti. Kwa hiyo kiongozi tunaweza tukasema ni kama anakuwa kocha fulani. Anajua huyu nikimweka kuelezea jambo fulani litaeleweka vizuri.
Anafiti hapa.
Lakini huyu nikimweka aelezee vielelezo ni mzuri sana.
Yes.
Yeye anakuja kufanya hitimisho ya kwamba nashukuru kama vile kijana wangu alivyoeleza, nadhani mmeona.
Yes.
Lakini kama mwingine alivyotoa vielelezo nadhani mmeona. Hawa vijana tumewapika. Umeona?
Ndio.
Sasa ila mtu au kiongozi ambaye kwa kweli ana hali ya ubinafsi, anazuia wengine, anazuia ujuzi mpya kuonekana. Lakini kiongozi akishajielewa, yeye ana kazi ya kuibua vipawa vipya. Maana mbinafsi kila kipawa kikiinuka anaminya.
Anazima.
Lakini kwa kweli maana ya kiongozi ni mlezi wa vipawa vipya, ni mlezi wa ujuzi mpya. Umeona? Kwa mfano mathalan, unaweza kukuta wale madereva wanaosafiri safari ndefu Dar es Salaam Uganda, Dar es Salaam Zambia na maeneo yanayofanana na hayo.
Ndio.
Wanakuwa na mtu anaitwa utingo. Dereva haendeshi peke yake toka Tanzania mpaka Zambia.
Yeah.
Kuna wakati anamwachia utingo. Siku moja kulitokea dharura ya msiba. Mimi ujombani kwangu ni Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo na kipindi kile mabasi hayaruhusiwi kusafiri usiku. Ilibidi nilikuwa na niko Tanga wakati huo, nikakimbia pale Chalinze, nikapata lori ambayo nasafiri usiku kwa usiku ili niwahi Mbeya. Sasa tulipofika maeneo ya Iringa, ilikuwa wastani kama wa saa 6 za usiku hivi.
Ndio.
Dereva akamwambia utingo, sasa bana, mimi naenda kulala, yale maroli huwa kumbe yana vitanda mle ndani. Nikaona dereva kaenda kulala, kajifunika na shuka kabisa.
Anamwamini utingo wake.
Anamwamini.
Yes.
Nakumbuka hilo lori limebeba kontena lenye thamani. Yule dereva aliendesha mpaka karibu mbele ya Makambako.
Ndio.
Umeona? Nadhani unaweza kuona ya kwamba kiongozi ambaye hana ubinafsi, kwanza ana hali ya kumwamini mwingine. Anamwamini kabisa.
Ndio.
Anamwamini mwingine. Mathalan, kama nilivyoeleza, mimi ni mchungaji kiongozi ambaye chini yangu wako wachungaji wasaidizi wanne.
Wanne. Yes.
Kuna wakati naamua wiki 3 sihubiri. Nampanga huyu anahubiri wiki hii, nampanga huyu anahubiri wiki hii, nampanga huyu anahubiri wiki hii. Kuna kitu nikaja kugundua.
Ndio.
Kiongozi anapotambua vipawa walivionavyo walio chini yake, Ni kama vile afya bora.
Yes.
Afya bora haijengwi kwa ndizi peke yake. Tunaweka ndizi, tunaweka mapapai, tunaweka mchicha, tunaweka kasamaki, tunaweka na dona.
Ndio.
Sasa kiongozi ambaye ni mbinafsi ni sawasawa anachukua dona tu anawaambia watu wake, haya kuleni mtakuwa na afya bora.
Watakuwa wanakula dona tu, mwisho wa siku wanapata utapia mlo.
Yes.
Yeah.
Ukiona kiongozi ambaye anapenda yeye ndo asimame tu, yeye ajieleze, yeye hata kwenye shughuli za utekelezaji anafanya yeye, haamini wengine. Maana binafsi moja ya jambo alilonalo haamini wengine.
Yeah. Ni ngumu.
Kwa hiyo dalili ya kugundua huyu mtu, huyu kiongozi ni binafsi, kila kitu anafanya yeye, anakaribisha wageni yeye, anajieleza yeye, anaonyesha wageni vitu mbalimbali yeye,
Yeah.
anawaambia nitawasiliana na nyie yeye. Sasa mpaka unauliza hivi hao watu walioko chini yake wana maana gani? Kwa nini wapo?
Kuna maana gani ya kuwepo? Yes.
Na ndio maana kiongozi mbinafsi ikitokea akipata dharura, kafiwa na akahitajika kwenda kwao wiki moja kwa ajili ya msiba huo, hiyo ofisi itayumba sana, kwa sababu hawajazoea kuaminiwa na kusimama.
Kila kitu kinayumba. Yeah. Haijawahi kutokea delegation hata siku moja.
Haijawahi kutokea. Kwa hiyo tunapo delegate tunaachilia uwezo kwa wengine. Kwa hiyo ninaweza nikasema ya kwamba kwa kweli ubinafsi unaharibu taasisi. Ubinafsi unaharibu kampuni. Kwa sababu mbinafsi ikitokea kapata dharura au kaondoka, pale mahali lazima patikisike.
Na ndio maana kampuni nyingine akifariki mkurugenzi nayo imekufa, na haikutakiwa kuwa hivyo.
Imekufa. Haikutakiwa kuwa hivyo, kwa sababu ana watoto wake, ana wadogo zake, ana wafanyakazi wengine.
Walikuwepo mameneja.
Alitakiwa awatrain.
Yeah. Kuna sehemu fulani kanisa mchungaji, niliona kitu cha pekee sana hiyo siku. Alikuwa ni kijana tu wa kanisani, hana huduma yoyote pale kanisani. Alirudi amemaliza PhD yake ya theolojia. Wakati huo mchungaji hajapata PhD ya theolojia. Namna alivyomkaribisha na kumpongeza na kutaka kanisa limpongeze, nikasema yes, huu ni uongozi sasa. Na akawa anatania anasema nilimwambia bana asimalize haraka kabla yangu, amekimbilia kumaliza tu. Kwa hiyo niliona namna ambavyo kiongozi anaweza aka appreciate hata mafanikio ya mtu mwingine. Sasa kama ni kiongozi alafu unaona wewe tayari una masters ya theolojia au una PhD ya theolojia, unataka vijana wako waishie kwenye diploma, kwenye degree, kwenye certificate, inakuwa sasa ni ubinafsi.
Kwa kweli kama unavyoeleza, moja ya jambo ambalo kiongozi anatakiwa kuwa nalo ni kuwatambua na kuwasemea vizuri wale walioko chini yake ambao wanafanya vizuri sana.
Yes.
Naomba nikupe mfano ulio wa dhahiri.
Ndio.
Mimi nililelewa na mchungaji ambaye kipindi hicho alikuwa na diploma ya theology. Na mimi nilikuwa na diploma ya theology.
Ndio.
Nilikuwa mchungaji wake msaidizi. Ilikuwa miaka ya 98, 99 kule. Baadaye nikamuomba, nikamwambia mchungaji, natamani kwenda kuongeza degree, ila familia yangu iko hapa na kila kitu. Yeye akaniambia maneno haya, kasome kwa level yoyote utakayo, tutaitunza familia na posho yako ya mwezi iko pale pale. Nadhani unaweza ukamuona mtu wa namna hiyo.
Huyo ni kiongozi sasa.
Na hakuwahi, mke wangu kunyuma hakuwahi kuniambia kwamba bana wametuambia tuondoke, hapana.
Au nimepungukiwa sehemu.
Na nikirudi nahubiri kanisani kama kawaida.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo nadhani unaweza ukaona kiongozi mzuri ni yule ambaye hata kama kwenye kusanyiko lake kuna mtu au mchungaji msaidizi kaenda kusoma, anaporudi Hakai kimya. Maana mwingine akiona ya kwamba huyu msaidizi karudi na yeye kasoma zaidi yangu, hata kumtambulisha jamani karudi ana PhD.
Nikimsemea sasa.
Tukiwa na dhana ya mchungaji kiongozi ni baba. Alafu kitu kingine ni hiki, mtu ukimwamini na yeye anajisikia kuaminika.
Yeah. Kabisa.
Lakini mtu ukimbanabana anaweza akafanya lolote.
Nilitaka tuje hapo kwa huyu ambaye anaminywa na mtu ambaye ana sifa hii ya ubinafsi. Yeye anaweza kuondokaje kwenye changamoto ya kuminywa au kukandamizwa kutokana na ubinafsi? Mathalan ni kiongozi katika taasisi fulani, anaminya watu wake wa chini, hawapi nafasi, na mtu popote anapokuwepo anataka kugrow, anataka kukua, kile kilicho ndani yake kichanue. Anafanya vipi ili asiendelee kukaa kwenye chini ya mtu ambaye ni mbinafsi?
Mimi nadhani swala la kuwa na kiongozi ambaye anakuminya, unaondokaje kwenye hiyo hali? Inahitaji hekima sana.
Yeah.
Kwa sababu unaweza ukaondoka kwa kiongozi A ambaye ni mbinafsi ukasema ngoja niende kwa kiongozi B.
B.
Unakuta naye ana hali ile ile au zaidi.
Au pengine zaidi. Yes.
Ukasema ngoja niende kwa kiongozi C. Kwa sababu binafsi pia wenyewe una levels.
Okay.
Una viwango. Kuna mwingine ana ubinafsi mdogo, mwingine wa katikati, mwingine mkubwa.
Mwingine mkubwa.
Mathalan amekuweka kuwa mchungaji msaidizi, ila inapita miezi 3 ndio unapewa mara moja. Ukishapewa hiyo inapita miezi 4. Mimi niseme hivi,
Ndio.
kwa yule mtumishi anayejifunza huduma ambaye anahisi anakandamizwa na huyu kiongozi mbinafsi,
Ndio.
ile pia ione ni shule,
Yes.
kwa sababu utakimbia mpaka lini? Je, ukikimbia kote ukakuta kuna wakandamizaji?
Ndo hali iliyopo kwenye industry husika.
Ndio hali iliyopo. Kwa mfano mimi naweza nikawatia moyo hasa hawa wachungaji wanaoanza huduma, watumishi wageni wageni hawa wanaoanza huduma, kama upewi madhabahu, ziko madhabahu mitaani ambazo hazihitaji kibali cha mchungaji.
Yes.
Unaenda kusimama mtaani na Biblia yako unahubiri. Kwa mfano unaenda Karume, unahubiri Karume, hamna anataka kuzuia mtu.
Kule hata kuzuia mchungaji.
Haya, unaenda Gongo la Mboto unahubiri huko, ni madhabahu zilizo wazi. Mathalan unasema mimi sipewi hata muda wa kuombea wagonjwa kanisani, anaomba tu yeye mwenyewe. Nenda hospitali ya Temeke, wamejaa wagonjwa, ombea huko. Alafu narudi na shuhuda, unawaambia jamani, Jumapili nilienda Temeke kuombea.
Unashuhudia Jumapili.
Umeona? Kwa hiyo pia naweza nikasema ya kwamba si vizuri sana huyu aliye chini kukimbia, kwa sababu naweza nikasema pia kuwa na kiongozi ambaye anakandamiza pia ni moja ya shule.
Okay. Okay.
Huyu akivumilia katika kukandamizwa kwake, akavumilia, siku na yeye akija kuwa mchungaji kiongozi atakuja kuwa bora zaidi.
Yeah.
Atajua namna gani anaweza akafanya handling, kuchukuliana na watu.
Ndio. Kuna mazingira yote yawezekana akawa kwenye kipimo fulani anapimwa alafu yeye akadhani anakandamizwa.
Sidhani kama Biblia imeruhusu ya kwamba kiongozi awakandamize watu kama kipimo.
Okay.
Hakuna.
Labda wanamwangalia nidhamu yake, asipopewa nafasi atakuwa anafanyaje?
Mimi nadhani ziko kanuni za kuishi na hawa wachungaji wasaidizi na wanaoanza. Tusiweke vipimo ambavyo vitaondoa hata ule utu wa mtu. Hebu muangalie huyu mchungaji msaidizi, ana miezi 4 hujawahi kumpanga kuhubiri.
Halafu ukisafiri unamuita mchungaji wa nje aje, na yeye yupo.
Wa nje. Yes.
Huyu msaidizi atapata tatizo moja kubwa sana, linaitwa tatizo la kisaikolojia.
Ndio.
Aidha atajiona labda hana cha kuhubiri, atajiona yeye labda hafai kuwa mchungaji. Kwa hiyo mimi nadhani nitoe rai kwa wachungaji wenzangu, viongozi, usiweke vipimo ambavyo kwa kweli vitaathiri saikolojia ya mtu. Kwa mfano, kuna vipimo ambavyo wote unavitoa. Mimi bahati nzuri nimewahi kuwa mchungaji msaidizi na sasa hivi ni mchungaji kiongozi.
Ndio. Yes.
Yule mchungaji ambaye mimi nilikuwa msaidizi kwake alinilea katika namna ambayo hata nilipoenda kuwa mchungaji kiongozi sikuwa yani sikupata shida. Unakuta Jumapili hii au wiki hii inakuwa ni zamu yake.
Ndio.
Kwa hiyo kuanzia Jumatano mpaka Jumapili anahubiri yeye. Anakwambia bwana, wiki inayoanza ni ya kwako. Umeona? Anakwambia haya, kuna wagonjwa. Haendi kutembelea yeye. Tunaenda wote.
Ndio.
Umeona? Akiwa amesafiri anakukumbusha, kumbuka kuna 1, 2, 3 lifanyie kazi. Kumbuka kuna vikao hivi na hivi na hivi vifanyie kazi. Kwa mfano, moja ya kanuni tulizonazo sisi wa Pentecoste,
Ndio.
mchungaji msaidizi kikatiba haruhusiwi kuendesha vikao
Yes.
unless labda ameachiwa maagizo na kiongozi. Sasa maeneo ambayo tunaweza sasa tukampima maana ulisema je, au hii hali ya ubinafsi iwepo kwa mchungaji kiongozi ili iwe kama sehemu ya kumpima? Hata Biblia inasema Mungu huwa hajaribu watu kwa mabaya.
Okay.
Umeona?
Yes.
Huyu mchungaji msaidizi inawezekana labda mathalan umesafiri kwenda kwa shughuli za harusi au misiba, unampa jukumu ya kwamba bwana, ibada mkishamaliza kufanya ibada Jumapili, mkae kikao mjadili 1, 2, 3, 4,
Ili uangalie feedback atakayokuletea.
uone feedback.
Yes.
Na ikiwezekana we mchungaji kiongozi mfundishe huyu mtu ya kwamba kwanza tunachofanya ukishatoa agenda wasikilize wengine wanafanyaje, alafu wewe unakuwa na conclusion kama mwenyekiti wa kikao husika.
Ndio.
Umeona? Yaani usimtegee, mpe. Umeona?
Ndio.
Kwa hiyo kwa vipimo vile utaporudi unauliza hata wazee wa kanisa, vipi jamani, aliendeshaje kikao? Anakwambia ameendesha kikao lakini mkali huyo. Kwa hiyo unamsaidia, unamwambia bwana, nimerudi, hongera kwa vikao, lakini bwana usiwe mkali sana.
Kuwa mwenyekiti sio ukali.
Sio kali. Hiyo ndo kazi ya malezi.
Okay.
Lakini hatufanyi ubinafsi kama kipimo. Inatakiwa tulee, tutunze viongozi, tuwainue viongozi wapya kwa upendo.
Amen. Sasa tuangalie hali za kiroho au madhara ambayo yanapatikana kwenye hali ya kiroho ya mhusika huyu ambaye anakuwa na ubinafsi. Kwanza mathalan ni mchungaji ndo analea kundi la watu. Hali yake ya kiroho iwapo ataendelea kuwa mbinafsi, kuna namna atashuka au Mungu ataendelea kumtumia kwa viwango vile vile? Alafu tuje tumwangalie na huyu sasa ambaye anakumbana na changamoto ya ubinafsi kutokana na kiongozi aliyeko naye.
Ukiangalia upande wa kiroho, kwa mfano labda nikupe mfano ambao uko hai. Wafalme zamani walihesabiwa kama viongozi wa kiroho.
Ndio.
Na ndio maana Agano la Kale si kila mtu alipokea Roho Mtakatifu. Manabii walipokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Waamuzi walipokea Roho Mtakatifu.
Yes.
Lakini na wafalme. Muangalie huyu mfalme Sauli. Yuko vitani. Anatokea Goliati, hakuna kupigana naye. Leo kaja kijana Daudi, kijana mdogo, Anamshinda Goliati.
Yes.
Kwa kitendo kile Sauli aliona vema amchukue Daudi. Ila wakati anamchukua Daudi kuna kitu tayari kilianza kuleta ukakasi kwenye moyo wa Sauli. Maana watu waliimba, Sauli ameua maelfu, lakini Daudi ameua makumi elfu.
Elfu.
Sifa zile zilikuwa zinaenda kwa Daudi.
Yes.
Sasa angalia, siku moja wakiwa mezani wanakula, Sauli akachukua mkuki akaurusha mchome.
Yes.
Hebu angalia, kiongozi akiwa na ubinafsi anarudi mwilini. Mathalan, Daudi angekuwa ndio anakula chakula, anaangalia chakula, hakuangalia. Ina maana Daudi siku ile angechomwa na ule mkuki.
Angekuwa amefariki, yes.
Umeona? Jambo la pili, tokea siku ile mfalme Sauli akawa anamuinda Daudi. Kwa hiyo kiongozi wa kiroho anapofika mahali ubinafsi unainuka kwake, hali ya umwilini wote inatokea,
Okay.
kwa sababu lazima hali ya visasi itakuwepo, hali ya kukomoa itakuwepo, ya kwamba ngoja
Si anajifanya yeye ndo anajua.
si anajifanya kihubiri watu wanashangilia, simpangi miezi 7. Hiyo ni hali ya kukomoa,
Yes.
na Biblia inatukataza kuwa watu wa kukomoa.
Ndio.
Paulo anaeleza kwenye Wakorintho wa kwanza sura ya 13 habari za upendo. Umeona?
Ndio.
Maana moja ya sifa ya mtu asiye na ubinafsi ni upendo. Upendo ufurahi katika yote. Umeona? Sasa huyu mtu ambaye anamkomoa mtu, kwa hiyo naweza nikasema kwa kiongozi wa kiroho akiwa na hali ya ubinafsi, anaondoka katika hali ya rohoni, anakuwa katika hali ya mwilini kabisa.
Hali ya mwilini.
Mwilini kabisa.
Na Mungu hatamtumia kwa viwango vile ambavyo alikuwa anamtumia awali.
Mungu hawezi kumtumia kwa viwango namna hiyo.
Huyu ambaye anaonewa kutokana na huyu mwingine kuwa mbinafsi, sasa hali yake ya kiroho inaathiriwa vipi? Au yeye ndo anazidi kujengwa?
Huyu ambaye anaonewa katika hali ya kukandamizwa, kuna matokeo mawili yanaweza yakatokea. Kama ndani yake hana ufahamu na ujuzi juu ya kuvumilia, na yeye anakufa kiroho.
Okay. Ufahamu na ujuzi wa kuvumilia anatakiwa awe nao. Akikosa anakufa kiroho.
Akikosa anakufa kiroho, kwa sababu atafika mahali anasema nifie ya nini?
Okay.
Umeona? Anaweza kasema mbona huyu anayefanya kama kule tulivyokuwa kule duniani. Kwa hiyo kuna watu kutokana na ubinafsi wanaotendewa, kuna wengine watakufa.
Okay.
Si umenielewa? Lakini kuna wengine wana imani. Hebu muangalie Daudi. Muangalie Daudi.
Ndio.
Daudi alijificha kwenye pango wakati anatafuta Sauli. Sauli akaenda kujiwekaweka vizuri kidogo. Umeona?
Ndio.
Aligeuza lile pango kuwa kama ka washroom fulani. Alipoingia wale waliokuwa na Daudi wakamwambia, ehe, sasa mmalize. Daudi alisema jambo la maana sana. Huyu ni Masihi, mpako mafuta wa Bwana. Wafalme walikuwa wanakuwa anointed, wanapakwa mafuta.
Yes.
Yaani kama vile manabii walivyokuwa wanapakwa mafuta, ndivyo wenyewe walikuwa wanafanywa hivyo hivyo.
Yes.
Kwa hiyo sasa niseme matokeo ya kukandamizwa hayawi ya aina moja.
Yanakuja mara mbili.
Baadhi ya watu wanadhana, wanasema ukikandamizwa ndo unakuwa kiroho sana. Hapana. Wako waliokandamizwa walifika mahali imani zao zilitindika.
Na akapotea kabisa.
Labda nikupe mfano. Kwenye Biblia kuna wafalme ambao walifanya vizuri sana, lakini kuna wafalme ambao walifanya vibaya sana, kama wakina Manase. Alikuwa ni mfalme wa Israeli, taifa linalomcha Mungu, lakini akafika mahali akaleta miungu, akafika mahali akaharibu ibada za Mungu aliye hai.
Ndio.
Hali ya kiroho ikashuka Israeli. Hasa inasemekana kipindi ambacho taifa kiroho kiliharibika na kushuka ni wakati wa Manase. Maana Manase aliamini mpaka kutoa watoto kafara. Ona, mbaya sana.
Yes.
Anapitisha kwenye moto. Mbaya mno. Kwa hiyo ukandamizaji unapotokea una matokeo ya aina mbili.
Mawili, yes.
Kuna watu tunawakosa kabisa, watarudi nyuma kiimani. Umeona?
Ndio.
Rudi nyuma kiimani. Lakini kuna wengine kama wakina Daudi, majasiri.
Majasiri yao.
Na nilikuwa naangalia percentage kati ya wale wanao bakia na nguvu na kuendelea, yani we kandamiza ila yeye anaendelea, na wale ambao wanarudi nyuma.
Yes.
Nilifanya ka utafiti kadogo, kama nilivyokuambia, mimi ni mwalimu wa vyuo vya Biblia, nafundisha vyuo vya kupanda makanisa vya jimbo.
Ndio. Ndio.
Sasa nilifanya utafiti mdogo, nikaona wale wanaokandamizwa alafu wanarudi nyuma kiimani huwa wanakuwaga ni wengi.
Wanaorudi nyuma ni wengi.
Ni wengi.
Okay.
Lakini hawa ambao wanaendelea mbele hawajali, is almost kama ni 28%.
No.
Ila 72 wote wanarudi nyuma.
Wanarudi nyuma. Kwa
Nadhani unaweza ukaona madhara ya ukandamizaji ni makubwa.
ni makubwa, yes.
Unawarudisha watu kwa asilimia ngapi? 72. Ila 28 ndio inavumilia.
Na pengine ukatengeneza kizazi chenye hofu sana.
Yes.
Sababu watu watakuwa wakiamini kile walichonacho tena.
Ya.
Anajiuliza maswali mara mbili mbili, Mungu ameniita kweli au nilijiita mwenyewe?
Kabisa.
Kabisa. Sawa Pastor, tupitishe sasa kwenye namna ambavyo kiongozi anaweza akaepuka ubinafsi yeye mwenyewe au kwa taasisi ambayo anaiongoza. Ni namna gani anaweza sasa kuepuka ubinafsi?
Kiongozi anaweza kuepuka ubinafsi kwa njia mbili kubwa.
Ndio.
Njia ya kwanza, na hizi zote njia mbili ambazo naenda kuzieleza ndizo ambazo kiongozi maarufu sana wa Biblia Paulo mtume alizitumia.
Yes.
Maana tunasema is almost ni 60% kama si 65 au 70 ya vitabu vya Agano Jipya aliviandika Paulo mtume.
Ndio.
Na hata shughuli nyingi za kihuduma alizifanya yeye.
Ndio.
Kwa hiyo Paulo alifanya kwa njia mbili. Njia ya kwanza, aliwainua wale wanaoonekana wana vipawa, wale wanaoonekana wana kitu cha Mungu.
Ndio.
Angalia mtu kama Timotheo. Timotheo hakutoka Yerusalemu hata siku moja. Timotheo wala hakutoka lile kanisa la Antiokia. Paulo akiwa katika safari zake zile za umisheni akakutana na Timotheo.
Timotheo.
Na Paulo akaona Timotheo ana kitu, mpaka Paulo mwenyewe anakiri. Anasema, naiona ile imani nzuri ambayo ilikuwepo kwa bibi yako, ikawepo kwa mama yako, mpaka na wewe unayo.
Ndio. Okay.
Paulo anamuinua Timotheo. Na inasemekana Timotheo baba alikuwa ni Myunani ila mama ndo alikuwa Myahudi.
Okay.
Sasa Paulo akaona Timotheo kibali chake kitakuwa kidogo sana mbele ya Wayahudi. Enzi zile ili ukubalike kusimama hata kuhudumu mbele za Wayahudi lazima utahiriwe.
Na yeye mama ndo Myahudi.
Mama ni Myahudi, baba Myunani. Paulo ilimlazimu afanye mipango amtairi Timotheo.
Timotheo.
Kwa nini Paulo anamtairi Timotheo? Ili afae.
Effort za kiongozi sasa kumtengeneza mwingine.
Hebu muangalie.
Kwa nini Paulo asingerudi Yerusalemu akachagua mtu yoyote ambaye ni Myahudi aliyekamilika? Paulo anaona sawa, huyu ni Myunani, lakini ndani kuna kitu ambacho Wayahudi wengine hawanacho.
Kuna kitu.
Inasemekana moja ya kitu alichokuwa nacho kikubwa sana Timotheo, alikuwa hana haraka,
Ndio. Ni mtu mtulivu.
mtulivu. Wewe angalia mpaka kwenye Timotheo ile ya Timotheo wa pili sura ya 4, waraka wa pili wa Timotheo sura ya 4, mistari ile ya 6, 7 mpaka 10 kule. Paulo mpaka anamwambia Timotheo, bwana kemea.
Amepoa sana, hawakemei.
Amepoa. Lakini jambo hilo Paulo alisemi kwa Tito. Tito inasemekana ni mtu aliyekuwa serious. Yaani hahitaji umhamasishe kukemea. Ila Timotheo alikuwa ni wale tunasema malida. Maana kiongozi ni lazima anatakiwa asiwe mtu mwenye mihemko. Yaani kaguswa kidogo tu kawa na hasira.
Yes.
Kiongozi umemgusa, lakini anafika mahali anatafakari, hivi huyu aliyenigusa amenigusa alikuwa na dhamira au nini? Anagundua huyu tu njaa ilimpata ndio maana kanigusa. Maisha yanaendelea.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo angalia, Paulo anaona kijana Timotheo ana kitu, ila ni Myunani kwa kabila.
Ndio.
Paulo anaweka efforts, anaweka juhudi, anamtahiri. Kwa hiyo ninaweza nikasema ili kiongozi aweze kuepuka hali ya ubinafsi, anatakiwa awe kama Paulo, awabadilishe watu, awatengeneze, awatoe watu kwenye ile hali ya kutokubalika, awaweke watu kwenye kukubalika.
Aweze kutengeneza. Na viongozi wachache sana wanaweza kusemea wengine mazuri sasa.
Yes.
Ndio maana tunakuta viongozi ambao hawana, yani wenye sifa hii ni wachache.
Alafu unajua, nadhani hiyo ni changamoto tu. Kiongozi yoyote bora duniani anatakiwa afahamu hata kuwa kiongozi siku zote.
Kuna kipindi atawachia wengine nafasi.
Mimi ni mmoja anayependa kusoma vitabu sana.
Ndio.
Vitabu mno. Nilisoma kitabu kimoja kiliandikwa maneno haya: mlee Timotheo wako kwa ajili ya baadaye yako isiyo na nguvu.
Mlee Timotheo wako kwa ajili ya baadaye yako isiyo na nguvu.
Kwa ajili ya baadaye isiyo na nguvu.
Kuna wakati utachoka.
Unajua shida, wakina Paulo wengine wanaamini ya kwamba watakuwa na nguvu siku zote.
Yes.
Yesu aliyasema maneno haya, tumika angali mchana kabla usiku haujaja.
Ujaja.
Kiongozi bora anatakiwa aelewe nina nyakati mbili, nina mchana. Tena Yesu alisema hivi, tumika mchana kabla ya usiku haujaja ambao hutaweza kufanya chochote.
Yes.
Sasa kuna viongozi ambao yeye anaamini siku zote za maisha yake kutakuwa mchana tu, ghafla usiku unakuja, alafu hajamwandaa Timotheo.
Usiku umekuja. Yeah.
Kwa hiyo kiongozi ili aepuke ubinafsi, kwanza lazima amwandae Timotheo. Hebu muangalie huyu Paulo aliyemwandaa Timotheo wake. Waraka wa pili wa Timotheo sura ile ya 4 mstari wa kwanza anasema, na kuagiza mbele za Mungu. Unaona?
Ndio.
Lihubiri neno. Anafika mahali mistari ya 11, 12 na kuendelea kule, anasema sasa mimi namiminwa. Yaani anahisi kuna wakati wake unafika mwisho.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo njia ya kwanza ya kuepuka ubinafsi kwa kiongozi, andaa Timotheo, muinue mtu ambaye atakuwa mbadala wako, anza kumtengeneza.
Yes.
Kwa mfano mimi ukiniona leo, mimi leo nina miaka 28 kwenye uchungaji. Miaka 28.
28.
Ila nilikaa kuwa mchungaji msaidizi miaka 7.
Miaka 7.
7 years.
Yes.
Na mchungaji wangu kiongozi Alipokuwa mwaka wa pili chuo cha Biblia, mimi nilikuwa wa kwanza.
Okay.
Alipokuwa wa tatu, mimi nilikuwa wa pili. Kamaliza mimi wa tatu. Nilipomaliza nikarudi kanisani, nikamwambia sasa mchungaji, naomba uniruhusu niende Mbeya nikafungue kanisa. Aliniambia maneno haya, baki utumike kama mchungaji msaidizi. Lini unaenda kufungua kanisa mimi nitakwambia. Sasa mimi nadhani pia zaidi ya kuwalaumu hawa wakina Paulo wanaolea, wakati mwingine wakina Timotheo wana haraka.
Yes. Wana haraka, yes.
Maana unajua pia tusiangalie tu upande mmoja. Na anasema nakandamizwa, nakandamizwa. Sikiliza, baba mzuri anaelewa pia huyu mtoto kakomaa kwenda.
Maziwa yamemtosha? Bado hajaanza kula chakula.
Mimi nilikaa kwa baba yule pale kimya kabisa. Siku moja akaniita ofisini, akaniambia pale katikati ya mji pale Tanga huko, umeona Muheza, kuna vyuo pale vya nursing na nini.
Ndio.
Akasema pale naenda kuliweka kanisa. Ndani ya hiyo miaka ninayoisema karibu 7, tulikuwa tunafungua makanisa pale kanisani.
Ndio. Maeneo ya hapo.
Ya hapo. Umeona? Kilomita 2, 1.5. Kila tukifungua naletwa mtumishi mwingine.
We bado upo.
Bado nipo. Ila wakati wangu akasema sasa pale katikati unaenda wewe. Sasa mimi pia nitoe rai. Hawa wakina Timotheo wasifanye haraka.
Ndio.
Kwa njia ya kwanza kuepuka ubinafsi, waandae wakina Timotheo. Lakini njia ya pili ya kuepuka ubinafsi, kiongozi anatakiwa kwenye maneno yake hatumie neno sisi, sio mimi.
Na sio mimi. Yes.
Nilikuwa nafanya utafiti jana usiku kwenye waraka wa kwanza wa Tesalonike na waraka wa pili, hasa waraka ule wa kwanza. Kwenye waraka ule wa kwanza, Paulo, nilipo Google, Paulo neno sisi amelitumia mara 95.
Sisi.
Sisi mara 95.
95.
Ila neno mimi amelitumia mara 5. Mwangalie kiongozi bora huyu.
Yes.
Mwangalie kiongozi bora huyu. Waraka wa kwanza wa Tesalonike, neno sisi mara 95. Neno mimi mara ngapi?
Mara 5.
Mara 5. Hii inatupa picha gani? Kwa mfano, inawezekana kiongozi amekaa kikao na wenzake hawa wa chini, anaenda kuwasilisha ripoti. Jamani, ripoti hii nilipokuwa naiandaa ilinihangaisha, lakini namshukuru Mungu nimeandaa ripoti bora. Hawa wenzake wanajiuliza swali, aliandaa yeye peke yake? Kwa nini usiwa recognize hao wenzako?
Hata kama hawakuandaa walishiriki.
Walishiriki. Na ndio maana tunasema Paulo ni moja ya viongozi bora. Anaandika barua ila neno sisi inatokea mara 95, ila neno mimi mara 5.
Mimi mara 5.
Kwa ili kushinda ubinafsi, wainue wakina Timotheo moja, lakini pia tumia mara nyingi kwenye maneno yako unapowakilisha jambo juu ya taasisi, tumia neno sisi, wingi, sio mimi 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 mimi.
Yes. Ndio. Epuka ubinafsi.
Ubinafsi.
Mtazamaji, naona mada imekuwa ni nzuri na ya moto kweli kweli, mpaka muda umetutupa mkono nikiwa nimenogewa na namna ambavyo mtumishi wa Mungu anawasilisha jambo hili. Ni kweli tumeona namna ambavyo ubinafsi una athari hasi katika taasisi, katika kiroho cha watu na maeneo mengine yote ambayo tumeyapitia. Ni vizuri ukafahamu kwamba ubinafsi sio kitu kizuri, na umepewa mambo mawili ya Kuyatumia ili kuepuka ubinafsi. Cha kwanza, tengeneza watu wa chini yako kwa ajili ya kuja kusaidia hata pale ambapo wewe utakuwa haupo, kazi zitakuwa zinaenda sehemu uliopo. Lakini kitu cha pili, appreciate wengine, usijione wewe ndo unafanya kila kitu katika sehemu uliopo, na wakati wote kidole kimoja hakivunji chawa, lazima vitumike vyote kwa ajili ya kufanya kazi. Kwa hiyo watu wengine ambao unashirikiana nao hakikisha una appreciate, hata unapotaja kitu sehemu, taja kama mmefanya wote na sio wewe peke yako. Pastor, kwa dakika chache naomba umuage mtazamaji na umwambie pia anaweza akakupata vipi, kwa sababu muda wetu umetutupa mkono.
Nakushukuru sana ndugu Jimmy. Inawezekana kuna watazamaji wapya. Mi jina langu naitwa Askofu James Andrew Secky.
Yes.
Ni mchungaji, nachunga kanisa la TAG Kijichi, lakini pia ni askofu wa jimbo la Kigamboni.
Yes.
Kwa hiyo ukifika pale Kijichi Magengeni, barabara kubwa kabisa ya rami, utaliona kanisa limeandikwa Tanzania Assemblies of God. Ni kanisa kubwa jeupe. Uliza Askofu James, wamezoea kwa jina la askofu.
Yes.
Kama ninavyosimamia makanisa yote ya jimbo la Kigamboni. Na namba yangu ya simu ni namba 0774 0774 67 47 00. Narudia 0774 67 47 00. Mungu akubariki, asante sana.
Asante sana Bishop James, tumekuwa pamoja naye hapa kuanzia pale saa 3 kamili mpaka sasa hivi ni saa 4 na dakika 6. Tumeongeza dakika 6 kwenye muda wetu. Asante sana kwa wale ambao wameshiriki katika maandalizi ya kipindi hiki, producer wa kipindi hiki mtumishi wa Mungu Zawadieli Peter, lakini pia mrusha matangazo wa kipindi hiki Roy ama director Roy. Kwenye magazeti nilikuwa hapa na mtumishi wa Mungu mwingine ambaye tulikuwa naye hapa kwenye magazeti Lukoko Frank, lakini niliyekuwa pamoja na wewe hapa kuanzia saa 2 mpaka sasa hivi ni mimi Jimmy Swash. Tutakutana tena wakati mwingine, lakini mimi binafsi kukaribishe siku ya Jumamosi kwenye Gospel Top 10. Jumatano, Alhamisi kwa maana ya kesho, Morning Shine itaendelea. Tutakuwepo hapa na Ayub Shimba, lakini sisi tutakutana tena Jumamosi kwenye Gospel Top 10. Uwe na asubuhi njema, Mungu akubariki sana. Goodbye.